Kwa jina naitwa Rajab Bori, ni Vice President Tanzania Tennis Association. Kwa haya mashindano ni mara ya kwanza na ni makubwa kama mnavyoona. Nchi nyingi tumepata mpaka nchi ambazo ziko nje ya East Africa kama Nigeria, Kameruni wapo, mpaka Algeria wapo. Kwa hiyo haya ni mashindano makubwa na sisi tulijua ujio unaokuja, kwa hiyo tulijipanga mapema. Tunashukuru kwa kusaidiana na Baraza la Michezo. Tuseme kiujumla ni serikali na mama yetu kama tunavyojua ni mwanamichezo ambaye anapenda kusapoti michezo, na vile vile masponsa kama hao ambao wamejitokeza kutusaidia ili tuwezeshe ili jambo liende, na sisi wenyewe tulijipanga kutokana na tulijua ile uzito wa hili jambo. Kwa hiyo leo ndio siku ya kwanza tunafungua hapa, na mashindano haya yanaanza leo tarehe 6 mpaka tarehe 13, ambayo leki ya kwanza inaisha tarehe 9, tarehe 10 tunaanza leki ya pili ambao wataanza tarehe 10 mpaka tarehe 13. Kwa hiyo ndio tumepata kidogo zoruba ya mvua, lakini imekuwa ni delay start, lakini tunashukuru kwamba tumeweza kufanikisha mpaka sasa hivi mambo yanataka kuanza huko, na tunashukuru wageni wote waliokuja, na wengine kuna baadhi ya watoto walioletwa na wazazi, ila tunahamasisha tu watoto wetu wa Kitanzania waje kwa wingi hapa Gymkhana. Tunazo programu za bure za kusaidia watoto kwa kila weekend. Kwa hiyo watoto wa Kitanzania ili tuwe mchezo wa tennis ukue Tanzania. Kama kocha alivyosema, tumejipanga kupambana katika mashindano haya. Kwa hiyo ni kwamba wale walioko nyumbani na wazazi wao waruhusu ili michezo ya watoto tunao kuanzia miaka 10 kwenda juu, kuanzia 6 wanaanza kufundisha.
Vice mashindano ya Afrika Mashariki, lakini kuna baadhi ya mataifa ya Afrika makubwa kama Nigeria, Cameroon hapo. Uzito unaongezeka wa mashindano. Kama management, kuna kitu chochote cha ziada ambacho mmekifanya kwenye maandalizi kuhakikisha kwamba pengine Tanzania mnafanya vizuri zaidi?
Hey, kitu cha kwanza ni kwamba tuliandaa mambo mengi kama tunavyosema, serikali ilitusaidia, wengine walipata visa on arrival, ilitakiwa wapate visa kutoka kwao, lakini walipata visa on arrival kutokana na ushirikiano mzuri wa serikali yetu na sisi tumewezesha kila mtu amefika salama na wote wamefika kwenye mashindano. Na uzito mkubwa tuliopata ni kwamba tunajitahidi na tunaomba wadau wengi wazidi kujitokeza ili tuwezeshe haya mashindano yawe ni mfano kwa Tanzania na nchi nyingine zote ambazo waliwahi kushirikisha haya mashindano. Sababu mpaka sasa hivi wanaizungumzia haya mashindano, waliokuja wanasema maandalizi yale utafikiri yalifanywa mwaka mzima, kumbe ni muda mfupi tu.
Nini matarajio yenu sasa baada ya mashindano haya kwa upande wa Tanzania sasa?
Hey, tuna mashindano mengine mwezi wa 7 ya watoto wa miaka 12 ambayo pia ni makubwa kama haya. Kwa hiyo sisi tunachotaka, sisi tunataka watoto wetu ambao hawajachaguliwa pia kwenye timu kwenda kusafiri kuwakilisha nchi. Hii ndio opportunity na wacheze nyumbani na kuhamasisha watoto wote, kwa sababu TTA hatuko kwa ajili ya Dar, tuko kwa ajili ya Tanzania nzima. Kwa hiyo tunachotaka chama chetu cha tennis kiwe mfano kwa watoto wengi wa Kitanzania kutoka mikoa wote kujiunga na Tennis Tanzania.
Tunashukuru Mungu, mipango iko vizuri mpaka sasa hivi. Tuna watoto 14, wavulana wa 10 na wasichana 4. Watoto tumefanya maandalizi ya mwisho, watoto wako vizuri, tutafanya vizuri kuliko miaka ya nyuma, sababu tunaenda kwa nyumbani na watoto wetu wametoa hiyo, tutafanya vizuri zaidi.
Katika mwaka jana ulikuwa kwenye under 12, sasa hivi tena kuna under 14. Lipi ambalo umejifunza kwenye mwaka jana kama kocha, lakini pia timu nyingine ni mpya tofauti?
Na timu hii sio mpya, timu hii tuna muda mrefu na tumefanya mazoezi muda mrefu, na mwaka jana tulifanya sababu timu ilikuwa changa, mwaka huu timu yetu iko strong, tutafanya vizuri sababu watoto wetu mwaka huu wako vizuri. Kutoka Januari tulikuwa Nairobi, tukaenda tena Nairobi tena tukaenda Arusha, tutafanya meeting za mazoezi kabla mashindano kufika. Tumeandaa vizuri, tutafanya vizuri. Tunaomba Tanzania wa nyuma yetu watuombe Mungu watoto wafanye vizuri zaidi ya hivi.
Hali iko vipi? Pengine kuna kitu chochote ambacho kijaribu kuangalia kwenye mataifa mengine ambacho wanakuzidi pengine uwezo, namna na mipango iko vipi?
Watoto kama wanachama mashindano mengi ndio wanacheza, lakini by the way kile kiko sawa. Watoto wako vizuri kama wao, kila watoto wanachama mashindano mengi, sababu mashindano mengi kwa zaidi, lakini tutapambana hadi tufanye vizuri kwa ajili ya nchi yetu. Sababu tunapeperusha bendera ya nchi yetu, tufanye vizuri zaidi tofauti mwaka jana.
Kwa majina naitwa Julius Henry Ngokoko, mimi ni Company Data Analyst wa Dewdrop. Niko na huyu ni marketing manager kutoka pale Dewdrop. Kama Dewdrop taasisi tulipata hii fursa kwa furaha, Kwamba wana TTA wametuona sisi kama masponsor wazuri, tunaweza tukasponsor kwa haya matamasha na tukavutiwa na sisi kuona kama tunaweza tukajitangaza, sio tu pia kujitangaza, hata kusapoti jamii, hata vijana ambao wanataka kukua kwa vipaji, tukaona ni vyema tukafanya hii fursa hapa. Vile vile tunaunga mkono kwa jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye pia amekuwa ni mtumiaji wa kwanza kabisa wa Dewdrop. Tunaona kwenye safari zake Dodoma, akiwa Malawi, akiwa nchi mbalimbali anatembea na Dewdrop. Kwa support ile ambayo anatupa sisi, tukaona vile vile tuna wajibu wa kusupport kwenye jamii, wa kuwafanya vijana wajivunie brand yao ambayo inapatikana Tanzania, brand ya Watanzania ambayo inazalisha maji ambayo ni pure. Tukasema tuipeleke kwenye jamii na tusupport kwa hichi kidogo. Yeah.
Naitwa Mohamed Hassani, ni mchezaji wa tennis under 14. Tumejipanga katika mashindano kuperform vizuri na kucheza kwa bidii. So tumejiandaa vizuri.
Mashindano yaliyopita ya Nairobi mlikuwa nafasi ya pili, sasa hivi mpo nyumbani, unaona una uwezekano wa kufanya vizuri zaidi kushinda aliyopita?
Na tumejiandaa vizuri, kwa hiyo tuna hakika kabisa tutafanya vizuri.
Vipi kuhusiana na wapinzani wako, mmeshawaangalia? Na je, labda nchi gani kutoka wapi mnaohofia labda?
Kwenye tennis hakuna kumhofia mtu, bali unatakiwa ucheze kwa bidii zako. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri.
Ndio.
I come from Nigeria, in Lagos, where we train. I train every day because I'm trying to be the best. I go to Italian International School in Lekki.
What is your expectation from the tournament?
I expect to win the tournament, the both legs, because I've worked hard for it.
Have you seen your opponent and how can you say about her?
She plays really well, so I have to put my game up, improve it a lot.
And in Nigeria, there is hard court or clay court, or which court are you really used to play tennis?
We have clay courts and hard courts, but I'm mostly used to hard courts.
So this is a familiar environment.
Yes, it is.
So you expect to do well?
Yes, I do.
The weather of Tanzania is an obstacle for you to participate in this tournament?
Sorry?
The weather of in Dar es Salaam is the obstacle for you to participate in this tournament?
We have the same weather because so I'm used to the weather, so it's going to be easy to adapt to it.
Congratulations and good luck.
Thank you.
I'm Adam Ali Musa, an Algerian tennis player.
From Algeria to Tanzania, how do you see the preparation coming to the African tournament for the youth?
I'm really prepared for this tournament. Good preparement. Shout out for the judges and stuff.
So from the preparation, can you expect to win or?
Yeah, inshallah I win. I'm really prepared, and I really hope I can do this something in this tournament.
From north of Africa to East Africa, do you see the difference between the weather of Algeria and Tanzania?
Yeah, there's some differences, I can say.
So if you think weather could be challenge for you?
Yeah. Huh? What do you say?
Weather of Algeria and Tanzania is different.
Yeah.
So you think Yes.
Weather. Yeah, the weather way much different. There's like the humidity and the temperature is way more like difficult than Algeria.
So first challenge in Tanzania.
Yeah, the weather.
Yeah.
Yeah.
Okay, I came here earlier and I saw you when you're training with a Zimbabwean player.
Yeah.
Your expectation is to win this tournament, and you have advantage to show your competitor.
Yeah.
It's easy for you or it's hard?
Yeah, it's gotta be hard, but inshallah I can do something in this tournament.